Vimeharamishwa vifaa hivyo pamoja na yale mengine ambayo kwamba yanatokea ndani yake. Sio kwa moja kwa moja vile vifaa, dhati ya vile vifaa ni haramu, la, sio dhati ya vifaa, ni yale yanayofanywa pamoja na vile vifaa ndio wafanya iwe ni haramu. Yani kama ile hadithi inayosema itakuja wakati watu watakuwa wanajiita tembo kwa jina ambalo kwamba si lake, kama vile tulivyo sasa hivi tembo lina majina karibu 100, utasikia hii yaitwa hivi, hii vile. Na watakuwa wanahalalisha wanawake ama zina, na watakuwa wanahalalisha hariri, wanaume watakuwa wanavaa hariri. Zama hizi zishatangulia kuelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi kama hii, mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na watakuwa wanapiga vifaa vya muziki. Sasa je, hapa ni kuwa vifaa vya muziki ni haramu ama kupigwa vifaa vya muziki katika zina, kupigwa vifaa vya muziki katika kunywa tembo, katika zile majalis? Ukienda katika maklabu watu wanywa tembo, huku kwa pigwa muziki, muziki ni haramu pale kwa sababu uko sehemu si yake. Ndio pale tunamuona al-Imam Ahmad ibn Hazm al-Dhahiri mwenye kitabu kinachoitwa Al-Muhalla akasema al-ghina ama alat al-muzika hizi zinachukua hukumu tano za sheria, zile ahkam taklifia. Inaweza kuwa ni halali, inaweza kuwa ni haramu, inaweza kuwa ni mubah, inaweza kuwa ni makruh, na inaweza kuwa ni halali ama haramu ama makruh ama mubah ama mustahab. Inaweza kuchukua moja katika hizi ahkam taklifia ambazo kwamba zinajulikana tano. Huyu ni Ibn Hazm. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu ya kuchukua fiqh iliyoko katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kukuta hadithi sahihi ya kuonesha yuharamisha vifaa vya muziki dhati ya vifaa. La. Zilikuja hadithi ni kuonesha vifaa vikitumika katika haramu fulani. Ndipo pale akasema itategemea nia yako, akirudi katika innamal a'malu binniyati. Sasa ikiwa wewe wasikiza mziki, unaposikiza mziki, mziki ule ukawa unakushughulisha na swala ya faradhi, ni haramu mziki kama ule. Kwa sababu gani? Unakushughulisha na swala ya faradhi. Swala ya faradhi inakupita wewe wasikiza mziki, haramu moja kwa moja. Wasikiza mziki huku kuna mjumuiko wa wanaume na wanawake, pengine wacheza pamoja na nini, ni haramu kwa sababu kumpatikana ikhtilafi pale. Lakini wasikiza mziki umekaa nyumbani, si wakati wa swala, si wakati wa kazi, si wakati wa lolote, umekaa nyumbani wasikiza mziki wako, waburudika, ya kuburudisha roho, ya kutuliza, hakuna makosa yoyote, hakuna uharamu wote hapo. Tukizungumzia mziki tutazungumzia sauti za vifaa, hatuzungumzii nyimbo, vitu viwili tofauti. Nyimbo mambo yake ni mbali kule. Tuangalie sasa maneno ni haramu, maneno ni sawa ama si sawa, kama alivyosema al-Imam Shafi'i. Maneno yakiwa ni mazuri, ahlan wa sahlan, hakuna ubaya wote. Maneno yakiwa ni maovu, ni haramu moja kwa moja. Lakini sisi hatuzungumzii nyimbo, tunazungumzia vifaa vya mziki, ule mziki peke yake, sauti ya vile vifaa. Ikiwa sauti zile zitaweza kuharakisha ihsasi zako ama hisia zako za ndani, ukaweza kwenda kufanya jambo la haramu kutokamana na taathir iliyopatikana na zile sauti ama vile vifaa vya muziki, basi moja kwa moja ni haramu pia kwako kusikiliza. Kwa hivyo yategemea na mtu mwenyewe anapovitumia, yategemea na taathiri ya vile vitu kwake, namna vinavyomwathiri, na yategemea sehemu yenyewe inapotumika. Ndipo pale zikagawanywa. Kwa hivyo inaweza kuwa ni mubah, inaweza kuwa ni haram, inaweza kuwa ni halali, inaweza kuwa ni mustahab. Sasa ikiwa mtu akisikiza, pengine akisikiza sauti ya muziki ndio anapata himma ya kufanya kitu mathalan chema, anapata himma ya kufanya jambo jema, ina maana ni mustahabu kwake kusikiliza, ni vizuri, kwa sababu kila akisikiliza atakuwa na himma ya kufanya jambo jema, hakuna uharamu wote. Kwa hivyo vifaa vya muziki havikuharamishwa kwa dhati ya vile vifaa, kama alivyoeleza Ibn al-Kaisarani katika kitabu chake hichi kinachoitwa As-Samaa. Na ndio naona al-Imam Shawkani akawa mkali kwa wale ambao kwamba wamekwenda moja kwa moja kuharamisha vifaa vya muziki. Al-Imam Shawkani ana kitabu chake anakiita Ibtalu Da'wa al-Ijma'i ala Tahrimi Mutlaq as-Sama'i. Ibtalu Da'wa al-Ijma'i ala Tahrimi Mutlaq as-Sama'i, kubatilisha da'wa ya ijma'. Maana kuna watu wanazusha, anakuambia kuna ijma'i kati ya wanazuoni, vifaa vya muziki havifai, ni haramu. Shekhe, haifai, wawatulia wanazuoni, wawatilia maneno katika mdomo wao, maneno hayajatamka. Al-Imam Shawkani asema ibtalu da'wa al-ijma'i, kitabu kizima hiki anazungumzia kubatilisha haya madai ya kuwa kuna ijma'i kuwa vifaa vya muziki ni haramu. Turudini katika hichi kitabu tutapata ameeleza kwa upana al-Imam Shawkani, na vile vile katika kitabu chake maarufu Nailul Awtar ameeleza kuwa masala haya ni masala khilafia, akanukuu dalili ya wenye kujuzisha na dalili ya wale ambao kwamba hawajuzishi. Wewe ikiwa kiupande kwako hutaki ni haramu, basi wewe wacha, lakini usiruke ukawazulia maulama ukasema kuna ijma'i katika masala haya, aya 10 zimekuja katika Qur'ani zikaharamisha. Yani sije aya 10 katika Qur'ani ziharamishe, alafu wanazuoni watunge vitabu hasa zaidi ya 50 kuhalalisha.
Ama wanazuoni wa fiqh katika vitabu vyao kwa madhehebu zote nne, kuna vifaa ambavyo kwamba vimehalalishwa kwao, kuna baadhi ya vifaa ambavyo kwamba ni haramu, kuna baadhi ya vifaa ambavyo kwamba yategemea na hali yenyewe. Wamezungumzia ni masala yana khilafu kwa wanazuoni. Vipi masala yana khilafu kwa wanazuoni uje uwazuie wote useme kuna ijma'i ya wanazuoni kwa havifai vifaa vyote kama hivi? Sasa tukija katika vifaa hivi vya kisasa, pengine tutaambiwa tunataja twari na nai, lakini siku hizi kuna mapiano, kuna magita. Hivi vifaa vya kisasa hukumu yake ni nini? Katika misingi ya sheria kuna kiasi ikiwa tutafanya kiasi. Vifaa hivi vinatumika kwa kitu gani? Kwa kutoa mziki kama vilivyokuwa vikitumika vile, ina maana kuna kasi mushtarak kati yao, basi hakuna tatizo lolote iwapo vitatumika vifaa hivi katika njia ya sawa, katika nashidi, katika kasida, katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuwapa watu himma na kuinua himma zao, katika kutetea dini, katika kuwahimiza na kusoma, katika jambo la kheri, hakuna makosa yoyote.